4. Mwamuzi Ramadhani Jifasito, jaji akiwa ni Mwinyi Mila, Rajabu Saidi na Saidi Chaku. Global TV Online, Sport Extra pamoja na Champion ndio watu ambao wamelipa nguvu pambano hili, bila kuwasahau Smart Gin. Unaambiwa no harufu no hangover. Wacha tusubiri na tuone tutapata burudani ya kama ambayo imepita ama mambo yatakuwa tofauti. Pambano litakwenda kwa KO ama TKO ama kwa point ama mtu atarusha kitaulo. Kana bondia mpaka anarusha kitaulo ujue hali yake ni tete kweli kweli.
Kujisalimisha ni jambo la msingi kwa kila kitu. Kwanza upya sio ujinga. Ngoja rudi tena kwenye gym yake akajifue. Kumbuka mashindano kama haya yataendelea kuwepo tena. Tupo na Smart Gin, lakini tupo na Jembe Energy. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna sababu ya kukosa. Global Online TV tupo live kabisa kutoka kwenye mashamba ya miwa Ifakara kwa wanaolima mpunga kabisa huku, na ndiko tumekuja kuweka kambi kwa ajili ya kurusha matangazo haya moja kwa moja. Na sasa tunaingia kwenye pambano la pili. Ngoja tusubiri tuone. Bondia mmoja ameshaingia, tunasubiri mwingine ili mapambano yazidi kuendelea. Pambano lililopita limeisha kwa KO. Na hili sasa tunasubiri tuone kama yaliyomo yamo au naye huyu sasa kuna mmoja wapo atanyosha mikono
Wacha tusubiri na tuone kama yaliyomo yamo ama mmoja atanyosha mikono na kujisalimisha. Anuari Mlawa tayari amekwisha kupanda akiwa anamsubiri mpinzani wake Ibrahim B Bakari tokea Morogoro hapa Ifakara. Hapa ni Wadaa dhidi ya wa Ifakara Morogoro, ndio mapambano ambayo yanafanyika hapa kwa asilimia kubwa.
Bondia Ibrahim Bolingo unasubiriwa hapa. Bondia Ibrahim Bolingo.
Ibrahim Bolingo Bakari ndiye ambaye bondia anayesubiriwa,
au kaingia mitini.
huenda akawa amekula. Anuari Mlawa ni huyo mwenye bukta ya bluu, wakati Ibrahimu Bakari Bolingo ni huyo mwenye bukta nyeusi. Huyo mwenye bukta nyeusi anatokea hapa hapa Ifakara, wakati Anuari Mlawa ametokea Dar es Salaam. Right imekaa kwenye kifua cha Anuari Mlawa na right hook. Nakana kuwa huenda ikawa ni pambano la kiume.
Ndio nimeona hata uzito wao ni tofauti na uzito uliopita. Hawa wana karibia uzito 60 kilogramu. Sasa mashabiki wanasema piga Mlaurojo huyo, lakini sasa Mlaurojo leo anaweza kumwangusha mkulima wa miwa. Ngoja tuone Isa nini kitatokea hapa.
Hapa ni mtoto wa Dar es Salaam na mtoto wa Morogoro. Huyo mweupe ni mtoto wa Dar, huyo mweusi ni mtoto wa Morogoro, anaitwa Ibrahim Bakari Bolingo, wakati Anuari Mlawa huyo mweupe akitokea Dar es Salaam. Right imepita pembeni, hook ile left imekaa. Bolingo anaonekana kupoteza umakini kwenye kushambulia, hook nyingine, hook nyingine, hook nyingine, akimaliza huyu sijui, hook nyingine, right left.
Kinachotokea hapa Isa Mbuzi ni kwamba hawa vijana wa Ifakara wanakosa mbinu za kupigana. Wanakosa mbinu za kupigana. Kuna wakati wanapigana kama ngumi za mtaani hivi. Boxing ina technique.
Na walitamba sana kwenye face off kwamba watapata ushindi mabondia wao wote. Mmoja Yohana Gerard Alois ameshaanguka mbele ya Salem Namba, na nachokiona hata bwana Bakari Bolingo Ibrahim hawezi kutoboa, anatikisa kichwa ile huko nyingine left huko, KO inaweza kahusika hapa. Anuari Mlawa anakuwa imara sana huko, Right left right left right left right left, kamshikilia, anampa right left right hook left hook. Ibrahim Bakari Bolingo anaona kukumbatia ndo silaha pekee ya kumwokoa.
Isa Mbuzi, ili pambano pia hatuwezi kufika raundi ya nne. Hatuwezi kufika raundi ya nne. Boxing kaka ina technique zake. Boxing ina energy. Boxing ina skills. Sasa kwa hawa vijana wa Ifakara hivyo vitu
Ibrahim ashalewa, mtazame
tayari hatuwezi kufika raundi ya nne. Itakuwa ni bahati sana.
akipigwa, sema raundi ndio hivyo zishamalizika. Mwisho wa raundi ya kwanza kashambulia pasipo ruhusa, wakati raundi ama kengele imekwisha kusikika. Hiyo ni kosa pia ya kisheria katika mchezo wa masumbwi.
Ni kweli kabisa amekosea. Yawezekana labda vitasa alivyopokea vimefanya kuziba masikio yake, na mpaka round inaisha na kengele inagonga yeye hajasikia. Lakini hao vijana wa Ifakara wanajaribu kupiga mayowe kumpa nguvu bondia wao, lakini bondia mwenyewe sasa raundi hii naona ni kama alizidiwa kula vitasa vya kutosha sana hapa.
Ibrahim Bolingo Bakari ajitazame na ajichunge sana, kwa sababu Anuari Mlawa anaonekana kuwa imara sana.
Wasaidizi nje ya ringi. Second out of the ring.
Round number 2 hiyo hapo, Anuari Mlawa dhidi ya Ibrahim Bakari Bolingo. Mwenye bukta nyeusi ndio bwana Bolingo, Anuari ni wewe mwenye bukta ya blue. Raundi 4, kilo 63 uzito. Ibrahim Bakari amepokea right jab. Huyu bwana Bolingo sidhani Anuari anaonekana kuvumilia sana ngumi. Ibrahim Bakari amelewa. Ibrahimu Bakari Bolingo, endapo Mlawa akiongeza spidi kidogo basi atamwangusha.
Kaka, ngumi zinalevya. Ngumi ni pombe. Unaweza ukapigwa ngumi paka ukaona kizunguzungu. Kama unavyomuona anatikisa kichwa.
Amelewa,
Sasa sijui ni dharau au labda ndo imemwingia.
ngumi zinaingia, manake akiona anatikisa kichwa ajua ngumi zimenasa. Haoni anacheza ngumi namna gani. Ibrahim Bakari Bolingo analeta mbwembwe, wakati uwezo wa kupigana pia unaonekana kwake ni mdogo.
Analeta mbwembwe kwenye vitasa. Analeta mbwembwe kwenye vitasa. Hii round hatuwezi kufika ya nne, Isa Mbuzi. Kama unavyoweza kuona.
Anaonekana kuwa na ngumi nzito. Haya, imekaa nyingine left. Amelewa, amelewa. Pambano limeisha. Round ya pili, pambano limeisha. Fight is over. Ibrahim Bolingo alionekana hataweza kumaliza. Ibrahim Bakari Bolingo kapigwa kwa KO round ya pili tu. Tuliliona hili Nicholas.
Nilijua kwa namna ambavyo raundi ya pili imeanza, niliona kabisa huyu mtoto wa Ifakara Mlimamiwa chali mapema kabisa. Na tulisema hapa kwamba raundi nne haziwezi kuisha, na kinachowakosta wa vijana wa Ifakara ni skills za huu mchezo wa ngumi.
Lakini vile vile
Energy pia kuna wakati hawana. Sasa yawezekana wanajiamini kwa sababu wanafanya kazi nzito, lakini kazi nzito si mazoezi ya ngumi. Kwa hiyo hili ni round ya pili.
kwa
Bwana huyu mwenyeji kabisa wa Ifakara hapa amerambishwa udongo na refa ameamua kwa TKO kwamba pambano liishe.
mbili. Tusubiri
KO ya pili, bondia kutoka Ifakara anapigwa. Alianza Yohana Gerard Alois na sasa
Pambano limekwenda raundi 4 na mshindi ni kutoka red corner Anuari Mlawa baada ya blue corner kumpa mgongo red corner. Ni kosa katika mchezo kwa ngumi za kulipwa.
Anuari Mlawa anashinda kwa KO.